Hapa mbele yenu ni zoezi la kuharibu bidhaa hafifu, bidhaa ambazo tumezikamata kwenye masoko mbalimbali kwenye mikoa ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini, mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe, Mbeya pamoja na mkoa wa Songwe. Hizi ni bidhaa ambazo zilikuwa zikiuzwa kwenye maduka mbalimbali na masoko mbalimbali, bidhaa za vipodozi na vyakula ambazo kwa kweli haziruhusiwi kuwa kwenye maduka hayo. Tumefanya zoezi hili na bidhaa zote hizi zimekamatwa kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa tatu, na tumeelimisha umma pamoja na wote wauzaji na wazalishaji kwamba wafuate taratibu na miongozo inayotakiwa ili waweze kuuza bidhaa ambazo ni sahihi, bidhaa ambazo zina viwango na bidhaa ambazo hazitamdhuru mlaji. Kwa hiyo wafanyabiashara wote na wazalishaji wote tunakumbushana tena, wanapofanya biashara hizi za bidhaa za namna hii wafuate taratibu zote ili bidhaa ambazo watakuwa wanauza kwenye maduka yao na masokoni ziwe zile ambazo zinaruhusiwa nchini, ziwe zenye viwango ambazo zimethibitishwa na Shirika la Viwango Tanzania. Wasifanye biashara ya bidhaa ambazo zimeshaisha muda wa matumizi na wasifanye biashara ambazo ni za vipodozi visivyoruhusiwa kutumika hapa nchini. Kwa hiyo tunawasihi tena wasifanye biashara hizi, waitumie elimu tuliyowapatia ili wafanye biashara iliyo salama, biashara ambayo ina bidhaa zinazoruhusiwa kutumika hapa nchini. Kweli ni mengi sana. Kuna madhara ya kiafya, watapata kansa za ngozi, kansa za viungo mbalimbali katika miili yao, watapata homa za matumbo. Endapo mtu atumia vipodozi ambavyo haviruhusiwi, vipodozi vyenye viambata sumu, mtu wa namna hiyo atapata madhara makubwa ya hizo kansa za ngozi pamoja na viungo vingine vya mwili. Viungo mojawapo ambavyo wanaweza kupata madhara ni katika eneo la uzazi. Viungo vya uzazi kwa kweli, bidhaa za vipodozi vyenye viambata sumu haviruhusiwi, vina madhara makubwa sana.
Viwango Tanzania leo limeteketeza bidhaa aina ya vyakula na vipodozi ambavyo vina thamani ya shilingi milioni 19. Bidhaa hizi kama alivyoongea meneja kwamba zimekusanywa katika masoko mbalimbali katika nyanda za juu za kusini ambayo ni mikoa ya Njombe, Iringa, Songwe na Mbeya yenyewe. Kwa hiyo bidhaa hizi tunapokuta kama sokoni kwamba zimepita muda wake au haziruhusiwi kuuzwa sokoni, hasa vipodozi ambavyo ni viambata vya sumu, hatusiti kuviondoa. Na sisi Shirika Viwango Tanzania ni wadau wa wafanyabiashara. Kwa hiyo hatupendi kuondoa kuzikuta hizi bidhaa na kuziondoa, tunajua ni hasara. Kwa hiyo tunawasihi wafanyabiashara wafate utaratibu, wauze bidhaa ambazo zinaruhusiwa kisheria na vile vile wauze bidhaa ambazo zinakidhi matakwa ya viwango vya Shirika Viwango Tanzania. Kama mfanyabiashara unachukuliwa bidhaa nyingi namna hii ni hasara kwa kweli, na sisi hatupendi, na sisi tuko kwa ajili ya kuwezesha biashara. Kwa hiyo tunawasihi wafanyabiashara wafate utaratibu, wauze bidhaa zinazostahili wakati huo ili kuepuka tatizo kama hili la kuharibu bidhaa na kuingiza hasara kwa mzalishaji na hata kuhatarisha afya ya mlaji.
Vyakula hivi tumevikamata katika maduka mbalimbali katika eneo letu la mikoa yetu ya Iringa, Njombe pamoja na Songwe pamoja na mkoa wa Mbeya. Rai yetu kwa wananchi ni kwamba wasitumie vyakula ambavyo vimeisha muda wa matumizi kwa sababu vina madhara kiafya. Kwa namna moja au nyingine, kwa vinapelekea madhara mbalimbali kiafya. Na mtu anaweza kupata chakula kauma matumbo, lakini wakati fulani unaweza kusababisha madhara mengine makubwa zaidi kama kansa na vitu kama hivyo. Lakini pia tumetengeneza pia bidhaa za vipodozi ambavyo vina viambata sumu. Vipodozi hivi tumekamata katika maduka mbalimbali na vyenyewe kimsingi havishauriwi kwa matumizi kwa sababu serikali imevizuia, imedhibiti, imezuia kwamba hivi vipodozi hivi visiweze kutumika kwa wananchi. Rai yangu kwa wananchi, hasa sasa kina mama, msitumie vipodozi ambavyo vina viambata sumu kwa sababu vinaleta madhara mbalimbali kama kansa, na wakati fulani vinaweza kuharibu hata kizazi ambacho tunatarajia kupata siku zingine za usoni.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.